Samahani brother.
Bila samani.
Wewe ni mwenyeji hapa maeneo haya?
Ah, mimi Alotwani hapa mjini hakuna mtu ambaye asinifahamu.
Nilikuwa namuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Juma.
Mzee Juma Nyoso au Juma nani?
Ah, fundi hivi, fundi nani? Fundi baskeli.
Ah, sikale kazee keusi kale. Si ndio?
Eh.
Alafu mifanana nako ni nani yako yule?
Mjomba wangu.
Ah, kweli kweli damu nzito kuliko maziwa. Ah, kweli.
Utakuwa unamjua.
Yule mzee mcheshi mcheshi, mzee wa mjini tunampata sana. Mimi mwenyewe swaiba wangu sana.
Kweli? Ah, asante Mungu nitakuwa nimesikia.
Ukimuuliza Rastafari never die ananipata sana.
Ah.
Mwaka wa 10 Bontown hapa.
Basi naomba tu nipeleke na shukuru sana aisee.
Karibu sana. Alafu kwani vipi? Mbona kama una wasiwasi kuna nini?
Mimi nimetokea kijiji kimoja kinaitwa Dabalo. Kutoa hela.
Ah, Dabalo.
Unapajua?
Dabalo si kijijini sana kule.
Sasa nilikuwa nimekuja kutoa hela.
Napasikiaga sana.
Nilikuwa nimekuja kutoa hela za baba benki. Sasa nataka nimsalimie mjomba na baba aliniambia kuna hela nimpelekee alafu ndo niondoke.
Ah, safi sana. Kwa hiyo pesa ziko hapo eh?
Lakini usimwambie mtu. Unajua tena hapa mjini mimi nimekuamini tu kwa sababu wewe ni wewe tu nimekuamini.
Ah, mimi sina tatizo na mtu bana. Wewe ukiniona mimi na tatizo na mtu, mimi nafahamika sina matatizo na mtu. Hata ukimuuliza anko wako atakwambia.
Kwa sababu nimeambiwa marasta hawaibagi, yani marasta wanakuwa na roho safi.
Eh. Ah, sisi hatuna matatizo. Sasa begi hili limejaa mahela ina maana.
Hela nyingi za baba alikuwa anafanya kazi serikalini, sasa ndo pensheni yake nimetoka kuchukua.
Basi mimi rafiki yangu haina shida sana.
Nakuomba nisaidie.
Twende basi nikupeleke kwa anko kwanza.
Basi asante.
Eh. Twende.
Nikwambie kitu.
Eh.
Ila kabla tujaenda mi sijala, alafu naona aibu kutoa hela hapa, watu wanaweza kaniona natoa hela kwenye begi, watu wanaweza wakaniibia.
Eh. Mm.
Kama una hela, twende hotelini nikale kwanza.
Mm. Yeah.
Alafu mimi nikifika kule kwa mjomba nitatoa hela, alafu nitakupa hivyo zipo kwenye begi hapa.
Mm. Mhm.
Sababu njaa inaniuma sana.
Haina shida. Pesa ipo, wewe si unaona nani? Umeona hii? Kibunda kipo hapa, wewe usijali.
Haya, asante basi twende tupeleke.
Poa. Asi hapo tu kuona tunamaliza mambo usijali. Mimi mwenyewe nilikuwa ni Mama Aziza wai basi bana, unajua mambo yameshaharibika huko. Asi weka begi chini, mbona alipakatia kama mtoto tena?
Hii.
Weka chini bana. Nini bana?
Una usalama?
Hamna shida, hamna shida. Kula vizuri, chakula safi cha mjini. Mimi niko hapa mtoto wa mjini, unaogopa mzee? Piga msosi kijana ule vizuri bwana.
Wanasemaga mjini wanasemaga wanaiba.
Ah, we nani? We nitavunja mtu nani?
Hela za baba hizo.
Ni hela kweli au
Mimi nimetoka benki kuchukua hela za baba hizo.
kula basi yako. Kula mimi nitakulipia, hamna shida, usijali. Kula ushibe kijana wangu. Kula taratibu rafiki yangu, nakula kama unafukuzwa unaniaibisha bwana. Kula taratibu. Kula taratibu. Asema Aziza. Majani, majani, majani. Jua mimi mambo yangu haya bwana. Bila kupata hivi vitu si enjoy ya maisha. Hapo sawa. Vipi tena? Degedege limeanza.
Nasogeza.
Haina kuwa na amani bwana, uko na master, usiogope.
Haya, haya.
Sawa?
Haya.
Kula msosi taratibu ushibe. Unaonekana kuwa na njaa sana. Vipi nikuongezee nyingine? Maziza?
Usiongeze na tosha.
Eh? Umeshiba vizuri?
Nimeshiba kabisa.
Kweli? Usiogope mjini hapa.
Samahani.
Pesa mani.
Nilikuwa naomba nani simu yako nimpigie baba ili nimpe taarifa kwamba nimeshafanikiwa ule mzigo wake, sababu hana taarifa yoyote mpaka sasa hivi.
Ushatumia lakini simu yake zina mambo mengi kidogo za kisasa hizi.
Hapana, sijawahi kutumia ila nani utanielekeza.
Hamna shida. Tafanya nisaidie kutaja namba zako ili tumpigie.
06 83 10 25 30.
06 83 10 25 30. Hapa. Sema kupigia hii hapa, umeona kitufe cha kijani hichi hapa. Unabonyeza hapa, alafu unasikiliza hivyo. Namba zako hizi hapa tayari. Umeona kitufe cha kijani hichi hapa?
Ndiyo.
Hichi hapa unabonyeza hapa. Unabonyeza hapa tap. Alafu unasikilizia sikioni.
Naweka sikio.
Si ndio?
Sawa.
Mfano hivi, usipate shida kijana wangu. Unabonyeza hivi. Unaona? Si unakuja hapa kwenye Airtel. Hii ni Airtel. Kwa hiyo unapiga Airtel hapa unabonyeza una
Nasikiza sikio. Haya.
Basi shika hii hapa. Ongea naye na shida, ngoja nimalizie kula.
Haya.
Ili tuendelee na mambo yetu.
Ngoja basi nisogee hapo kwa sababu hapo nakula nitapiga kelele.
Haina shida, wewe kuwa na amani.
Haya.
Vijana wengine yaani jitu likubwa alijua hata kutumia nani simu ya kisasa. Achukue kijijini. Hii ngoma sasa hiyo hapa. Dada, niletee maji ya kunywa, ndio chukue na afya zako. Hizi zinakutosha. 3500. Mambo gani haya? Ama kweli leo ndege mjanja amenaswa na tundu bovu. Sasa nifanyaje huyu bwege? Yaani bwege kanilamba smart yangu kabisa hivi. Mimi ndo boya sasa hivi. Kweli siamini kama leo kijeba leo nimetapeliwa. Yaani simu ya 200,000. Vilapulapu kama vile. Sasa napeleka wapi? Hata begi lenyewe lile lishachoka. Tamuuzia hata nani?